Tifu TV inakuarifu kuwa baada ya kuboresha huduma ya upatikanaji wa taarifa na matukio mbalimbali Unguja na Pemba, ina makusudio ya kuzidi kuboresha na kukuleteni habari za uhakika katika wakati mwafaka.
Jumla ya watu watano wameng'atwa na paka huyo ambaye anasadikiwa kuonekana katika majira ya asubuhi na majira ya mchana tu, hali ambayo inasababisha wakazi hao kufanya kazi zao kwa wasiwasi. Tifu TV imezuru eneo hilo. Je, wakazi nao wamelipokeaje? Wakizungumza na Tifu TV kwa nyakati tofauti, wakazi wa Chumbuni wamefafanua kwa kina juu ya tukio hilo la kustaajabisha.
Huyu paka in short alitokea, itakuwa huyu paka ni wa kimazingara, in short wa kimazingara, kwa sababu fazangu siku hiyo ndo anatoka alfajiri anaenda zake msikitini, ndo anapita sehemu akakutwa akatafuna tu hivi, akawa anavutiana sasa hapa chini ya hiyo mguu hapa, wanavutiana vutiana mpaka baba akaanguka.
Au unaweza kupishana na paka, humjui paka yupi, tayari ameshaathirika na kichaa. Anazuka tu pap, anakuja na kutafuna, anapotea. Sasa kwa kweli hili tokeo linashtusha kwa sababu kama mitaani kuna watoto wakicheza hawezi kujua kama huyu kichaa au huyu si kichaa, au hawana tahadhari watoto.
Bi Mtumwa Aliame ni mmoja wa waathirika wa tukio hilo, anaeleza kiundani jinsi tukio hilo ambavyo limeweza kumkumba.
Jana asubuhi saa 11 nimeenda zangu mazoezi studio mle ndani, nikafanya mazoezi mpaka saa 2. Tukatoka saa 2, natoka saa 2 wenzangu wakapita njia nyingine na mimi nikapita njia nyingine. Baada ya kufika tu sehemu hivi, akatoka paka akanivamia tu tumboni, aliruka tu kwa kuruka ile sasa tunasokotana yule paka, tunasokotana lakini mzito kama mgumu na nguvu, ananipara kwarabu kwarabu, sasa namsukuma namsukuma, tunasokotana. Baadaye namsukuma akaja shingo ikazunguka hivi, kuzunguka hivi ile shingo ikabidi anitafune sehemu hii hapa.
Sheha wa shehia ya Chumbuni Bwana Hassan Juma Juma amekiri kuwepo kwa paka huyo na amefahamisha kuwa umeweka mikakati thabiti kwa ajili ya kuweza kumkamata pindi atakapoonekana.
Wale wamekwenda katika hospitali za kienyeji, wale wengine waliobakia, lakini sasa tumepata maagizo hawa wote waende katika hospitali yetu ya serikali hapa Chumbuni. Hatua tuliyochukua tayari tumeshamwarifu mkuu wa wilaya, katibu tawala, wameshaarifiwa na ni afisa wa afya wa wilaya yetu na watu wa wanyama hapo Maruku. Na watu wa upande wa wanyama tayari wameshachukua hatua ya kupita kuwaona wale wanaohusika. Kwa upande wa afya wamewaita kituo cha afya hapa Chumbuni kwa kuzidi kupata matibabu na kuwahoji yale matukio yaliyotokea. Na sisi kwa upande wetu kama shehia tumeitana jana, tulikutana tukajaribu kuzungumza, tukaingia katika eneo la studio, lakini kwa bahati mbaya hatukumpata hata paka.
Wananchi wa eneo hili sasa inawalazimu kila wanapohitaji kufanya shughuli zao katika eneo hili kuhakikisha wanatembea na silaha ya jiwe ama hata zile fimbo kwa ili wasiweze kukumbana na madhara mbalimbali ambayo wanaweza kupatiwa na paka huyu. Basi nami nikiwa katika eneo hili imenilazimu kubeba silaha hii ikiwa ni kujikinga basi iwapo paka huyo ataweza kutokea. Ni Mfura Mohamed.